Pendwa tutafanya muda mchache ujao. Baada ya miaka kadhaa ya kutokuwa na uwanja wetu rasmi, leo klabu hii kubwa kabisa nchini, hatimaye leo Jumatatu tunatimiza ndoto zetu ambazo tunaamini zitakuwa kichocheo kwa vilabu vingine kujenga viwanja vyake vitakavyokuwa na ubora kama tunakusudia uwe na uwanja wetu wa Bunju. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijaendelea na hotuba yangu, nichukue fursa hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa dhamira na azma yake ya kutaka kunyanyua sekta ya michezo nchini, hususan mchezo wa mpira wa miguu unaopendwa sana nchini.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kama jinsi ambavyo umeweza kumsikia hapo mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji Mo akielezea kwa undani kabisa project ya uwanja wa Bunju jinsi ambavyo inaendelea, na akieleza kinaga ubaga kwamba ametoa fedha zake mfukoni na hiyo ni nje ya zile bilioni 20 za uwekezaji ndani ya klabu ya Simba, na hizi fedha zinazojengea uwanja huu hapa wa Bunju unaoona unaendelea kujengwa hapa ni fedha ambazo zimetoka mfukoni mwa Mohamed Dewji Mo kama sehemu ya mapenzi yake kwa klabu ya soka ya Simba, akiainisha kuwa yeye ni shabiki kindakindaki kabisa wa klabu ya soka ya Simba, hivyo si ajabu yeye kutoa kiasi hicho cha fedha kuendelea kujenga huu uwanja wa Bunju Complex. Na kama tulivyoweza kushuhudia, waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe akiweza kuweka jiwe la msingi katika uwanja huu wa Bunju Complex ambao ndipo utakapokuwa uwanja wa Simba Sports Club, mabingwa wa nchi hawa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa ndipo yatakuwa makazi yao ya kudumu ya milele kwenye mechi za nyumbani, Simba Sports Club. Na hapo kama unavyoweza kushuhudia, waziri mwenye dhamana ya sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe akiwa ameongozana na Mohamed Dewji, Mzee Hassan Dalali, mwenyekiti wa Simba Swedi Mkwabi kama anavyoonekana hapo, na wengineo wengi wajumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club wakiweza kuweka jiwe la msingi ambalo linaonekana hapo kabisa vizuri bila shaka. Naam, hichi ndicho kilichojiri katika uwekaji wa jiwe la msingi. Tumeona mashabiki wengi kabisa wakiweza kujitokeza kunako uwanja huu wa Bunju, kwani hii ni historia katika klabu ya soka ya Simba kuelekea katika ile kilele cha Simba Week. Leo hatimaye wanakamilisha hili la kuweka jiwe la msingi katika uwanja wa Bunju Complex. Na pia katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam barabara zimefungwa, hali imekuwa ni shamra shamra kila kona. Hii yote ni kuhanikiza siku ya Simba Day ambayo itafanyika siku ya kesho pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe kuwa leo ndo siku ya mwisho kwenye kumalizia shamra shamra za Simba Week, ambapo kesho ndo kitakuwa kilele kabisa cha siku ya Simba Day, ambapo uwanja wa Taifa pale utalipuka kwa furaha na mashabiki wa soka wa Simba watajitokeza kwa wingi kabisa kuhitimisha siku hiyo kubwa ya Simba Day kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hili nyomi unaloliona hapa lilikuwa likielekea uwanja wa Bunju kwenye uzinduzi wa uwanja huo, kwenye kuweka jiwe la msingi katika uwanja huo wa Bunju, ambapo kama tulivyoweza kushuhudia mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji pamoja na waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe akiweza kufika pale. Pia tumeweza kumuona kaimu katibu mkuu wa zamani wa Simba Hans Poppe na yeye akiwemo miongoni mwa watu waliofika pale Bunju. Pamoja na hayo tumemwona mzee Hassan Dalali naye alikuwa ni sehemu ya wageni wa heshima waliofika hapo. Pia tumeweza kumsikia na kumuona mwenyekiti wa Simba Swedi Mkwabi ambaye hapo nyuma kulisemekana kuna migogoro, lakini hii ni dalili ya kuonesha kwamba mambo yamerudi kuwa sawa na hamna tatizo ndani ya Simba Sports Club.
Pia mashabiki na wanachama wengi kabisa wamejitokeza kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi kunako Bunju Complex, na hapo Mohamed Dewji na Waziri Harrison Mwakyembe wakipata maelekezo mbalimbali kutoka kwa mkufunzi huyu ambaye ndiyo msimamizi wa eneo hilo la Bunju Complex. Naam, hivi ndivyo hali jinsi ilivyo na mambo jinsi yanavyoenda katika kufikia kilele kile cha Simba Day ambacho kitafanyika kesho pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na katika siku hiyo ni kudokeze tu ambaye kesho pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, kama umepanga kukosa usikose, kwa sababu mgeni rasmi wa tukio hilo adhimu kabisa anatarajia kuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Majaliwa Kassim Majaliwa, mbunge, ambapo kesho atakuwa ndiye mgeni rasmi kabisa katika siku ya Simba Day itakayofanyika pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe kiitikadi, Mheshimiwa Majaliwa anasemekana kuwa aliwahi kuitumikia Simba.